Okay, mjini Instagram bana kumezidi kunoga na kupendeza vibaya mno. Wadau wote wa umbea, wadau wote wa udaku, lakini watu wote ambao wanafuatilia entertainment news nchini Tanzania, ni kama leo ukiishiwa bando bwana unakosa kila kitu. Mambo yamezidi kuwa ya moto sana, kumewaka kupita kawaida. Si kawaida ya Instagram kuchangamka kiasi hiki, japo muda mwingi anatokea mambo na kuzima, na kweli hapa ndio imekuja kudhihirisha kwamba Harmonize ni mwenye mtandao wake bwana. Yes, amegeuka topic huko mtandaoni, kila mmoja anamzungumzia yeye kwa sasa, ni juu tu ya penzi lake pamoja na Kajala. Jana nilikuletea habari na taarifa moja kwamba Harmonize kaamua kulipua bomu kabisa. Amekataa kuziba kukaa kimya muda wote na hayuko tayari kuendelea kunyamaza kwa sababu amekuwa akisemwa sana na kina Juma Lokole pamoja na Baba Levo. Sasa akaamua kuwashushia kwenye ile ngoma ya Tundaman ambayo imetoka jana, ya Badman, bonge moja la ngoma, bonge moja la video, na kuna siri nzito sana ambayo pia nimekuandalia juu ya hiyo video, gharama zake, lakini pia mtu ambaye ametoa hizo gharama. Weka pamoja na mimi kwenye Hatua TV. Jambo la msingi ni kusubscribe, maana baadaye nitakuja kukujuza kuhusiana na gharama ya hiyo video ya ngoma ya Tundaman Badman, bonge moja la ngoma, idea kali kabisa. Tundaman kafunguka mwanzo mwisho, ni nani aliyelipa hizo gharama, ilikuwaje mpaka gharama zikatolewa, je, ni milioni ngapi zimekatika kwenye hiyo video? Ungana nami sambamba katika YouTube channel yetu kwa kusubscribe kama bado hujasubscribe, lakini pia kuturn on notification na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia baada ya kusubscribe. Baada ya hapo utashare na ndugu jamaa na rafiki video zetu, lakini kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV, huku sisi kama Hatua TV tukiamini hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo, na kama kuna mushkeli kidogo kwenye afya tukupe pole bwana, na tunakuombea Mwenyezi Mungu akurudishe katika afya njema na hali iliyokuwa salama kabisa, ili tuliendeleze bwana gurudumu letu hili la burudani katika mipaka ya Tanzania. Yes, jana kama nilivyokujulisha kwenye ngoma ambayo imetoka ya Tundaman pamoja na Harmonize ambayo inaitwa Badman, kuna mstari ambao Harmonize aliamua kulipua bomu bwana. Yes, ni mstari ambao ulikuwa unasomeka hivi, naomba niunukuu kwanza. Ameandika akisema, sifa za tembo siku zote huwaga ni mpole, ingawa na siri nzito. Ingawa na siri nzito, sio siri tu, siri nzito za Aristote Lokole. Na wengi tunafahamu hizi siri hizi, japo ni za chini chini, na huwezi kuthibitisha bwana. Si unajua hizi mambo zinafanyika gizani huko kwenye siri siri, lakini tayari Harmonize amesema anazo siri zao, yaani ukimuudhi sana atakupa nini? Kiledo, na stuff kama hizo bana. Alitembeza hapo kwamba akawachana kwamba hawa wanamzungumzia sana, akanyamaza, hasemi chochote, lakini yeye ana siri zao nzito kabisa, na hiyo ikawa gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram. Maana Tanzania na Insta bwana, mtu anakuambia bora akose bando, akose kula lakini apate bando, kwa sababu anajua kinachojiri huko mtandaoni. Sasa Juma Lokole naye leo bwana kaamua asinyamaze, akaja kuwajibu Kajala na Harmonize kwamba ni kama kuwadhalilisha hivi kwa hiki alichokisema. Akasemaje kwamba sasa mnaficha nini? Na huyu huyu mwanzo alikuwa anakubali kwamba Kajala hawezi kumrudia Harmonize, kamwe hawezi kumrudia, na wakawa wanamshinikiza Kajala asijaribu kurudi kwa Harmonize kwa sababu alimtukana, sijui alimdhalilisha na stuff kama hizo. Kwa anamjaza sana maneno Kajala, usirejee kwa Harmonize, usifanye jambo gani kwa Harmonize. Yani ilifikia hatua as if Kajala hana maamuzi binafsi, ni kama mtoto ambaye anaendeshwa. Sasa leo bwana Kajala karudi kwa penzi lake, wamebadilisha maneno, wanaanza kumsema tena Kajala hana haya, amekosa aibu na mambo mengine kama hayo. Sasa anasema sasa mnaficha nini? Si mlitongoza na wenyewe? Hapa anajaribu kulaumu kwamba ni kwa nini Kajala na Harmonize wanaficha mahusiano yao. Akasema aibu zenu wenyewe kwa yaliyotokea, akaweka emoji za kucheka sana. Akasema ila ka jamani, kuna watu hawana mishipa ya haya ha. Na unajua ongea ya Juma Lokole, kadada zetu wale ambao wakiamua kukusuta wanakusuta kweli, lakini ni mwanaume mwenzetu bwana, tunafanyaje sasa? Ndio tunaishi naye hivyo. Akasema haya, wapo Zanzibar wanapiga picha, mkuu wa shughuli kawaambia wasijionyeshe mpaka siku ya tamasha ili waondoke na kijiji. Yani wasijionyeshe kama wako pamoja mpaka siku ya tamasha ili waondoke na kijiji. Na mkuu wa shughuli hapa anayesemwa anajaribu kumgusa Majizo kwa sababu alisema atajitahidi kwa namna yoyote ile kuzungumza na Kajala ili mambo yaende sawa. Na anasema bidada anazalilika huku, anatumika kweupe da shule mahali kweli.
Njoeni TikTok tujimwage na penzi la kiutu uzima. Akazungumza hivyo. Sasa Esma Platnumz akasema ni wivu tu huo Juma na stuff kama hizo. Wengine wengi wakacomment ngambia najua umekosa, kwa mfano wewe anasema najua umekosa cha kusema kwa sababu aibu imeshakushuka, mlisema hawato Yes, anyway, haya bwana, maneno mengine ni magumu kidogo hata kuyasoma moja kwa moja yanakuwa ni vigumu, lakini ukweli ni kwamba Juma Lokole kaamua kununua ugomvi moja kwa moja, kama vita na iwe vita. Au amekataa kunyamaza kimya, na amesema yeye aibu inayompata ni kumuona dada yake ambaye anasema yeye ni dada yake hapa, nikimaanisha bidada Mama Paula, yes, nikimaanisha Kajala, akisema ni dada yake ambaye anasema alizungumza naye, alimweka wazi kwamba hawezi kurudi kwa Harmonize, labda bla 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 na hivyo, lakini tayari tunaona mtu amesharejea na maisha yanaendelea. Sasa hii ni aibu kwetu sisi ambao tulisema hawa watu wanaweza wasirudiane tena, tayari wamesharudiana na mambo yanaendelea. Sasa Juma Lokole kinachomuumiza ni nini? Kinachomfanya yeye aumie zaidi, na hapo siri hazijamwagwa zote. Sasa amchokonoe vibaya Konde Tembo, kama alivyosema Tembo kwamba huaga ni mpole, lakini akichokonolewa sana anaweza akalimwaga hapa ikawa mpoteano ikawa mtafutano vibaya mno. So kazungumza dhahiri kwamba kuna uwezekano akamwaga sifa nyingi zaidi ambazo sisi labda hatuzifahamu, siri nzito zaidi ambazo huenda Watanzania hawazijui kuhusiana na Juma Lokole. Lakini kuna Aristote. Vipi kuhusu Aristote? Yeye katulia kimya. Nadhani huyu anajua kilichomtokeaga kwa Wema. Sasa hapendi tena kucheza cheza kizembe na Watanzania, hapendi tena kufanya drama na Watanzania. Juma Lokole alipatwa na kitu cha ajabu, alishambuliwa karibia na nchi nzima. Ndio utajua kwamba ni kwa namna gani wabongo sometimes wakiamua wanaweza kukukalia kooni mpaka ukajihisi da, mimi ni nini, labda mbona kama takataka tu. Na mbaya zaidi, Juma Lokole lazima awe low kwa sababu biashara zake zinawahusisha sana watu hawa hawa ambao ndio walikuwa wanawasema vibaya, nikimaanisha kwa kina dada zetu maarufu, kwa sababu ndio ambao wanamuungisha kwenye nywele za gharama ambazo anaziuza, kwa sababu nywele anayoiuza hawezi akanunua dada yangu wa kawaida akatoka zake Itunge huko labda na tu 200,000 100,000, kauza kampunga kake, aweza kaspendi 200,000 100,000 zote kwa ajili ya kununua weaving peke yake, mpaka milioni ngapi anauza. So ni issue ngumu sana, lazima acheze vizuri, acheze kwa akili. Na hawa hawa mastaa ambao leo Harmonize amesema wakiendelea kumzingua atafumua mabomu yao, atafumua siri zao. Unahisi kuna siri gani zaidi ambayo Juma Lokole anaiogopa na pamoja na Aristote wanaiogopa? Unahisi ni siri gani ambayo wako nayo hawa watu? Au ndo yale yale maneno ambayo yanazungumzwa zungumzwa sana wa watu kuhusishwa na ule mchezo mchafu, au ni nini? Uchawa ni kitu gani? Mimi ni siwe na maneno mengi zaidi, nadhani ni vema nikikuachia na wewe umize umize akili, lakini pia ikiwezekana uje kutujuza kwamba ni maneno gani, ni ishu gani, ni siri gani ambayo Harmonize amesema akiifumua hapa hapatokalika, na akiifumua ataifumua kweli kweli. Acha comment yako ndugu mpenzi mtazamaji, na mimi nitapita nayo moja kwa moja, lakini sio usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Mimi naitwa David Mwakitalu, Instagram napatikana hivyo hivyo DAVI to the D Mwakitalu moja mwisho, naweka tu namba moja ile David Mwakitalu au David Mwakitalu, napatikana hivyo Instagram. Lakini usisahau kutufollow pia katika account ya ofisi bwana, si unajua mabosi zangu hawa Hatua TV, kwa subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Ukitufollow follow back, maoni yako utayakuta kule na tutafanyia kazi kikamilifu. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usahau bonyeza alama ya kengele baada ya kusubscribe na kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Chao.